Mungu akila yale matunda. Na shetani manake alipokea ahadi kwa Hawa kwamba atakuwa rafiki yake, kwa sababu amemfundisha vitu vilivyo vizuri, ndo akapatana hapo. Lakini Mungu akasema leo nawaweka mtakuwa maadui kwa sababu mlikuwa mmepatana. Kwa hiyo pale Mungu akatengeneza uadui kati ya rafiki na rafiki. Atakayekuwa na nguvu ndiye atakayemtawala mwenzie. Haleluya. Wewe huwezi kuona watu wameoana ndani wana uadui. Mnafikiri ni roho gani hiyo? Ni roho ya nyoka imo ndani ya mtu. Japo atasali atajifariji kwa kusali. Nyoka hatamzuia kusali, maana naye anasali. Nyoka husali, viumbe vyote husali, humcha Mungu siku zote. Kwa kumcha Mungu wala huzuiliwi. Ila kuna mambo utazuiliwa. Kuhusu maisha yako binafsi lazima uzuiliwe. Na shetani atakage mtu awe na maisha yake binafsi, anataka kila maisha unayoishi yatokane na yeye. Na kupangia kwamba utakuwa utaishia hapo, utakuwa hivi. Na pia hazuii kumsaidia mtu, anakuruhusu utakapomsaidia, manake huyo mtu awe chini ya himaya yake pia. Na ndio maana wakati mwingine lazima ujiulize misaada unayopewa inataka kuleta jambo gani, kwa sababu msaada utakaopokea utakufanya uwe karibu na huyo mtu, kwa sababu zawadi ya mtu inamfanya mtu huyo awe karibu na huyo mtu. Wewe jiulize, mtu akikupa zawadi, akikomba jambo, wewe huwezi kumkatalia. Sinaye alikupa zawadi, anasema ndugu yangu, naomba nikatie sehemu kidogo hapa kwako, naona kuna rutuba kidogo, nilime kidogo tu bustani. Wewe ni ndugu yangu, siwezi kuzuilia bana. Si unataka kulima lima tu? Basi utalima hapa. Maji utatumia hayo hapo. Kadiri anavyozidi kuvuna mavuno, ndivyo anaanza kuongeza himaya kwamba hebu niongeze kidogo, nitakuwa nakupa na wewe share kidogo. Kadiri mnavyozidi kwenda ndivyo anazidi kupanua himaya. Mwisho wa siku lazima kuteke na wewe. Aambia sasa, kwa sababu umeona tunatakiwa tutoke hapa tuende sehemu tukawekeze, na mwekezaji wa kwanza tunaiomba nyumba yako hii tuweke rehani bank ili tupanue kilimo. Simuona mazao haya, tutakapovuna utaona tutapata faida, afu tutalipa hela yote na marejesho. Sasa hii deni itakuwaje? Mimi nitafanyaje? Mimi sina uzoefu. Mimi ndo najitoa muhanga, lakini wewe toa hati yako. Alafu katika ile asilimia naenda kukatia hata milioni 20. Mimi ile milioni 80 niachie mimi pamoja na hiyo 20 nitalipa zote na riba zake. Wewe hati yako tu, lakini wewe hautakuwemo kwenye deni. Yaani anakuambia hutakuwemo kwenye deni wakati ile deni ni nyumba ndio itakuwa inadaiwa. Na wewe kwa sababu tayari zile roho zimekutana unatoa. Yule mtu akienda kule shetani akavuruga matikiti yasiyote tena, anakimbia. Inabaki hati benki na mwenye nyumba. Siku wanakuja wanapiga mnada bila kujua aliyekopa ni nani, mwenye hati. Na mwenye hati ni nani? Ni nyumba. Woka piga kelele, oh, so mimi no. Sema sasa hatujui mnada nyumba. Unabaki una nyumba naenda kupanga. Sasa hapo jaona mwanzo wa shetani huwa anzi na makubwa, anaanza na madogo kukuvuta karibu. Lakini anakuwa na target ya kukufanya wewe usiwe na kitu ili uwe kwenye himaya yake. Na ndio maana ukiona umaskini bado unakufuatilia, usikubali. Kwa sababu umaskini ukiendelea kukaa na wewe, Yaani kuwa na safari ya kumcha Mungu kikamilifu hautaweza. Utaishia njiani kwa sababu kuna saa utakata tamaa. Na mtu yote anayekata tamaa hawezi kumfikia Mungu. Na ndio maana katika maisha yako yote pambana, miroho inaitwa umaskini isitawale himaya ya roho yako, kwa sababu roho yako ina utajiri mkubwa kuliko kitu chochote. Na ukitaka kujua kwa nini ukienda kutafuta utajiri kwa Biblia inasema kalete roho ya mtu. Fikiria mwenyewe, kwenye roho ya mtu kuna nini? Ndiyo wanapotafuta utajiri wale wanaotafuta kwa shetani, ambaye lete roho ya mtu, utoe sadaka hapo nakupa utajiri. Na kweli akipeleka anapata utajiri. Lakini utajiri wako unakuwa masharti, siku yoyote shetani ataitaka tena na roho yake huyo aliyetoa roho ya mtu. Na anapewa tu masharti kusudi ajikwae, tena masharti magumu ambayo anajua kabisa huyu hataweza kumudu siku zote kuyazingatia, atakufika siku atasahau. Na akisahau tu, wanajua tu muda fulani atasahau. Na kwa sababu mle ndani kuna roho ya kwake mwenyewe Lucifer, atamchanganya, atajisahau, atapiga jiwe, ataanguka chini. Wanasema jamani, alikuwa juzi tu mzima, amedondoka, amejikwaa. Kujikwaa tu kidole ndo afe, anasema eh. Lakini wapo wanaoona wanasema huyu yule alikuwa amejichanganya, alikuwa mtumwa wa shetani. Alitoa kafara mama yake, sijui baba yake, sijui nani. Roho yako ina mafanikio. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Injili ya Yohana, anasema mpenzi Gayo, napenda ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo na kuwa na afya. Kwa hiyo ndani ya roho ya mtu kuna mafanikio, na ndio maana shetani huyafuatilia mafanikio ulionayo na kuziba usije ukayaona. Kila roho inayokuja duniani imebeba mafanikio ya utajiri mkamilifu na utajiri wa kumcha Mungu kikamilifu, na una imani kamilifu. Imani na utajiri na ukamilifu wote huharibiwa na hizo roho zinazokupata saa ile unazaliwa. Inategemeana na uzao uliozaliwa pia. Kuna uzao mwingine walikuwa wakamilifu kwa Mungu. Mungu anapoleta uzao kupitia huyo mtu huutakasa na huo uzao. Na mambo haya yote yameandikwa humu. Anasema kwa sababu wewe ni mtakatifu na wazao wako watakuwa watakatifu kwa Bwana. Lakini mpaka usijue fikra za shetani. Na mahali pengine anasema silaha za vita vyetu zina nguvu hata kuvunja nini? Ngome. Lakini ngome huwezi kuvunja. Ngome, ukisikia ngome ni ujenzi ambao umejengwa siku nyingi, alafu ukuta wake ni mzito, huwezi kuangusha kirahisi. Na anasema nasi inatupasa kuzijua fikra za shetani. Fikra ni mawazo anayowaza juu ya wanadamu, ni mipango inayopambana na mwanadamu. Kumbuka, shetani anachopambania ni ule utajiri ulio ndani ya roho zetu. Hapambanii mwili huu, anapambania utajiri ulio ndani ya roho yako ili kuuangusha usiwe na nguvu, na anaweka mawazo ya kuzuia usione unakotakiwa kwenda. Na kama hutakuwa na uwezo wa kupambania, unakufa hujaona chochote. Unafika kwa Mungu naangalia vitu ambavyo uliletewa navyo duniani, hamna chochote ulichokifanya, na kule unabaki tu unahangaika. Na pengine kama umeanguka katika milango ya shetani utaona, lakini anacheka tu, hana cha kufanya na wewe huna cha kufanya, umeshaangukia kwenye milango yake. Na ndio maana unatakiwa upambane, ulie, tafuta maarifa, usiwe na muda wa kuishia hapa. Haya mambo niliyaona nikiwa na miaka 15 kwenda 16.
Siku moja katika usiku, katika mapambano, naona shetani ananizuia nisione yale yaliyoko mbele, na ananizuia akili yangu isiweze kupenya kuyajua yaliyoko kule. Usiku ule nakumbuka nilipambana. Sijaokoka lakini nilikuwa napambana kuhakikisha nataka nijue kilichoko kule nini, kwa nini ananizibia. Kupambana, kupambana, nilikuwa natanua mawazo yangu kwa lazima nipate kujua. Nashindana ile nguvu inaziba lakini natoa, naziba lakini natoa katika ulimwengu wa roho. Mwisho nikaweza kuona kwa mbali, nikapata mwanya, nikachungulia, nikaona, nikasema kumbe pale ndo maisha yangu yalipo. Ili halitaniziba, nitapambana nalo mpaka livunjike ili ukuta. Nashukuru Mungu kwa sehemu nilivunja zile kuta nikashinda. Usiposhinda utabaki kwamba wengine tuliandikiwa tu hivi hivi. Nani alikwambia? Mungu anasema hata kuweko maskini kati yenu. Pamoja na hayo nawaambia, lakini pia kwamba maskini pia hawezi kuishi. Anamaanisha kwamba maskini hawezi kuishi kwa sababu hawana muda wa kutafakari, hawana utambuzi, hawana maarifa. Na ndio maana mara nyingi yeye mwenyewe anasema hawa watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa, yani hawatafuti maarifa. Lazima uwe na maarifa. Fahamu, pambanua. Wewe huna roho ya umaskini. Unaenda kwa watumishi, mimi na roho ya umaskini, umeitoa wapi? Na roho ya umaskini, kila ninachokifanya kinakataa kwako. Na roho ya kukataliwa ninayo. Kumbe ulivyozigundua kwa nini usishughulikie? Bwana waoshe leo, aondoe hiyo mizigo ambayo shetani anasema ni ya kwenu wakati sio yenu. Leo lazima tudondoshe mizigo yote, mizigo inayokaa ndani ya mioyo yetu, mizigo inayokalia roho zetu. Mungu akutumbia roho za umaskini. Ukitaka kujua, angalia mwanzo alifanyaje. Alipoumba tu alimweka katika himaya ya utajiri kabisa. Mwanzo wa mtu aliweka kwenye himaya ya utajiri wa kila kitu kipo hapo. Chochote anachokitaka kiko hapo. Yaani vyote mpaka makoki ya maji yalikuwekwa hapo. Lakini leo mpaka leo hii unakuta hizo roho zinatawala mpaka hata maji unashindwa kuwa nayo. Ukitaka maji unapambana mpaka uuze kiwanja ndio uweke maji kwenye nyumba yako. Wakati mwingine unahangaika nayo, unaenda kuchota sijui kwa nani huko. Na wakati maji Mungu ameyaweka pote hapo. Unajikuta unakaa hapo chini kuna maji. Mungu leo akupe neema ushughulikie jambo. Wangapi watakuwa tayari kushughulikia jambo? Mko tayari? Mko serious kweli tayari? Mko serious? Unajua kama una uchungu wa kuwa na maisha yenye furaha, hutashughulikia kwa sababu tuna mimi bora niishi hivi hivi. Sasa usisumbue watumishi. Maana naona mnasafiri, naomba niombeni kazi zangu ziende vizuri. Zitaendaje? Hali huko ndani kuna kitu kinacho control maisha yako. Maana kinacho control maisha yako yawe hivi kiko ndani huko huko.
Kimekaa mahali palipo na utajiri. Roho hii ni utajiri mkubwa kuliko huu mwili. Na ndio maana imekaa ndani mahali pa thamani, pamefunikwa, hapakaribiwi na kitu chochote, kwa sababu cha thamani kimekaa mahali palipo pasiri. Na ndio maana viungo vingine vyote viko wazi, vinamtegemea yeye aliye ndani. Umenielewa hapo? Na shetani anapomfuatilia mtu anakuwa anaitafuta roho ya mtu, sio mwili wa mtu. Petro anamwambia Anania, asema Anania, nani amekujaza roho ya uongo? Nani amekujaza roho ya uongo? Anania, nani amekujaza? Anamuuliza. Akasema sasa hujamdanganya mimi, nimemdanganya roho wa Mungu. Akafa. Ibilisi akamchukua kwa wepesi. Na hizo roho za uongo pia hata makanisani zipo, na watumishi na wainjilisti na watu tofauti wanaohudumu pia wanakuaga nazo. Alafu anajihisi ana ibada, kwa sababu ibada haiwezi kukaa na uongo. Utakuwa na misi tu. Imani lazima ife kwa sababu ya chembe ndogo ya uongo, inakufa. Yaani unabakiwa na kitu tu cha kusema Mungu yupo, Roho Mtakatifu yupo, utakuwa unajua hata Biblia ipo, ni ya Mungu, na kanisa lipo, ni mahali wanaposalia watu. Kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo unaviingiza ndani vinaendelea kuteka sehemu ya ufalme wa kitu ambacho Mungu alikiweka cha thamani ndani yako. Haleluya. Ukitaka kilicho cha thamani kilicho ndani yako kiwe na nguvu, tengeneza himaya yako. Himaya yako ya roho yako. Utajiri ulio ndani yako ukusaidie kuwa na Mungu kikamilifu na kusababishia maisha yako yawe mazuri kikamilifu. Na utu tupepo tu tunaona kama tudogo tudogo, lakini tuna nguvu kuliko hata mapepo yale yanayopiga kelele yale. Yale yanayopiga kelele unajua yana nguvu kuliko tupepo tunatoka kwa watu. Anaishi nato kwa muda mrefu. Leo mtakuwa mko tayari kuyavunja. Mtayavunja hayo maroho. Mbona kama mjaamua tuyaache tuombe mambo mengine? Mtakuwa tayari kuyavunja? Kwa sababu haiwezekani ubaki kwenye mazingira haya. Alafu kufarijiana na kutiana moyo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kutiana moyo na kufarijiana ni pale unapoonekana umefanikiwa, kwamba endelea mbele, mambo yananoga. Lakini si uwezi kusema endelea mbele, mambo yananoga, mtu yupo msibani. Unamfariji nini? Ukiondoka bado ule msiba unamsumbua. Si mnajua hata nyinyi wenyewe. Ukienda kule hospitali si mnawafariji wanaumwa eh? Amevumilia tu utapona. Unamwambia vumilia, lakini kesho kirudi unakuta amekufa. Haijasaidia.
Vita hii tumewekewa na haiwezi kuondoka, pamoja hata leo tutazibwaga chini tukifanya maamuzi sahihi, lakini zitakuwa bado ziko na sisi na pambana na kushambulia kwamba zirudi tena kwenye himaya. Lakini itaangalia wewe mwenyewe katikati ya hiyo vita utastawi nini? Utapanda nini ili ustawi? Kumbukeni, haiondoki vita, iliamriwa na Mungu ndiye aliyetangaza. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utagonga kisigino. Kwa hiyo alijua kabisa ukichelewa kuponda kichwa yeye anagonga kisigino. Na Mungu aliwaumba wengi au roho wachafu. Na ndio maana hata leo ukaponda nyoka kichwa chake, kesho unaweza kukuta nyoka wengine wapo huko. Hawaishi siku hiyo hiyo, kama vile ambavyo wanadamu na wenyewe. Akigongwa kisigino, kwamba akifa huyo sio kwamba wanadamu wote wamekufa, wanakuwepo wengine. Ndivyo ilivyoweka balance. Kuyajua mambo ya Mungu mpaka uwe na utulivu, eh? Kwa sababu haya mambo yanahitaji uwe na hekima ya kutosha, ili unapoingia kwenye pambano ujue utawala wako mipaka yake iko wapi, usije ukapitiliza. Ogopa sana kama shetani ameshikilia himaya ya vitu vya thamani ulivyoletewa na Mungu duniani. Na hivyo lazima upambane nazo. Kwanza lazima uangalie chembe chembe gani zinazoishi ndani yako. Mbona kila ninachofanya hakiendi? Ujue amekalia kiti cha enzi ndani ya himaya yako. Na hajakupa kuweza kushinda. Lakini ukitaka kushinda ni pale ambapo utaamua. Mungu leo atuwezeshe sisi sote. Najua tunavyo vitu vingi ambavyo shetani bado alivikalia. Tutakuwa tunaviporomosha kwa kadi kila siku. Leo tuishie hapo. Najua tutakapokuja awamu nyingine tutakuja kuvifafanusha vingine. Na tutaomba maombi mengine pia kwa ajili ya kuendeleza. Kadi tunavyopiga ndivyo tunavyojenga, tunaelekea. Mmenielewa eh? Ama tusome andiko. Fungua kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza. Uone kuna maneno naambiwa hapo. Na leo tutajua alichoambiwa Yeremia akakibomoe ni kipi na akakijenge kipi. Umepafikia eh? Anasema neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako nalikujua. Anautambulisha huo kwamba Mungu naye ana vitu. Anasema kabla hujazaliwa nalikutenga kwa kazi maalum, na alikuweka uwe nabii wa mataifa. Nami nikasema, Bwana Mwenyezi, sijui kusema, kwani mimi ni mtoto mdogo tu. Lakini Bwana kaniambia, usiseme mimi ni mtoto mdogo tu. Kwenda popote nitakapokutuma na kunena lolote nitakalokuagiza. Kwa hiyo atakalolinena ni ile roho ya Mungu. Na kusema atasema ile roho ya Mungu, lakini kazi ya ile maneno atasema yatakuwa na matokeo. Ngoja tuangalie hapa chini. Anasema usiogope, kwa maana niko pamoja nawe nikuokoe. Kwa hiyo alichomwambia usiogope ni nini? Kuna vita ambayo Mungu aliiona kwamba kila anayezaliwa na vita. Kwa hiyo akamwambia usiogope, nitakuwa pamoja nawe, kumsaidia yani katika vita atakayoiendea na vita atakayoenda kupambana nayo.
Hapambani na vitu, ni roho atakazopambana nazo. Mnanielewa ninachosema? Naongea na watu wenye imani wanaelewa kupambanua. Anasema nitakuwa pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Na kinachookolewa sio mwili, ni roho. Kwa Mungu alichokuwa anazungumzia mambo ya roho tu hapo. Anasema kisha Bwana akaonyosha mkono wake na kugusa kinywa changu, akaniambia, sasa nimeyaweka maneno yangu kinywani mwako. Kwa ajili ya nini? Kuna jambo, tuendelee mbele. Kinywani mwako, tazama leo nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa, ili kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo kuna akishaangamiza na kubomoa na kung'oa, ataanza kujenga. Wapi sasa? Sio nyumba. Falme ni mamlaka zinazotawala roho, hazitawali mwili. Mataifa ni wingi wa makundi ya watu wenye aina mbalimbali, lakini zote hizo ni roho zilizoenea, zina utawala kwenye mataifa. Anasema nakutuma huko huko ukang'oe hivyo vitu na kuvibomoa na kujenga na kuharibu, alafu na kupanda. Anasema neno la Bwana likanijia kusema, je, Yeremia unaona nini? Nami nikajibu, naona tawi la mti wa mlozi. Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili kuona kwamba limetimizwa. Kwa hiyo anaangalia neno lake kwamba mahali pale ambapo atanena huyo mtumishi litafika na litafanya hilo jambo. Haleluya. Ndivyo hata Ibilisi naye kule kuzimu anaangalia lile aliyotuma limefanya kazi. Kama Mungu anavyoangalia, naye wewe shetani kuna muda anaangalia wajumbe wake, je, wamefanya kile alichowatuma? Na ndio maana leo tunasema tunaenda kuvingoa hivyo vitu. Kwa maana lipo neno la Bwana ambalo analiangalia, atakapolifanya, litakapokuwa linakuja linafanya matuo ndani yetu, kuna vitu vitaondoka vyenyewe. Nasema vitaondoka ndani yako. Nasema vitaondoka leo. Leo ni ukombozi ndani ya roho yako. Lazima ukakiishi cha thamani kilicho nacho ndani yako. Yes. Anasema nikajibu naona. Neno la Bwana likanijia tena na kusema, unaona nini? Nikajibu, naona chungu kinachemka kikiwa kimeinama mdomo wake kutoka upande wa kaskazini. Bwana kaniambia, kutoka kaskazini mataifa yatamwagwa kwa wote waishio katika nchi. Nitawatia watu wote wa falme za kaskazini, asema Bwana. Wafalme wao watakuja na kuweka viti vyao vya enzi katika maingilio ya malango ya Yerusalemu. Na tunajua malango ya Yerusalemu ni roho iliyo ndani ya mtu. Kwa wanakuja kuweka viti vya nini? Vya enzi ili kutawala roho ya mtu. Kwa hiyo anamwaga, Mungu anasema naona maroho yatakuja kumwagwa, yanaingia hapo kuja kuweka vitu vya enzi Yerusalemu, manake mahali patakatifu pa Mungu. Na penyewe patakuwa na roho chafu zimekaa ndani yao. Sasa ni kazi ya watakatifu kuziondoa ili wawe na nguvu ya kutawala maisha yao. Naongea na watu. Naongea na watu. Ujue kinachochelewesha maisha yako sio kingine, kuna roho imekalia kitu cha thamani ulicho nacho. Kwa sababu kitu cha thamani kilicho ndani ya mtu kina ukubwa wa mafanikio.
Na ujue wazi kinayofanikisha maisha ya mtu sio mikono wala miguu, ni roho iliyo ndani ya huyo mtu. Kwa siku zote unapoomba, pambana uhakikishe hiyo roho ya mapepo inayotawala roho yako, inayozuia usifanikiwe, uhakikishe umeishughulikia sawa sawa. Amen. Amka, simama mahali ulipo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye shala kuwa kama wewe, ewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zote
zimeshindwa,
zimeshindwa
jina la Mwana. Si kwa majeshi, si kwa majeshi
wala silaha,
ila ni
kwa Roho Mtakatifu.
Si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Nguvu za giza,
nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza,
nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Zote nguvu za giza,
nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
zote kwa jina Hizo nguvu za wachawi,
nguvu za giza zimeshindwa
za kuzimu kwa jina Kama wewe hakuna popote.
Hakuna popote,
Sema hakuna.
hakuna Mungu kama wewe,
Hey. Mungu wetu, Mungu wetu, kama wewe
hakuna popote,
hakuna, hakuna mwenye ishara
hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe
kama wewe, kama wewe.
Mungu,
Hakuna, hakuna
hakuna mwenye ishara kubwa
ishara kama wewe, kama wewe.
kama wewe Mungu,
Oh, hakuna.
hakuna mwenye ishara kuu
Hey. Kama wewe, kama wewe.
kama wewe Mungu,
Hakuna
hakuna mwenye ishara kuu
mwenye nguvu kuu, mwenye uweza kama wewe, kama wewe.
kama wewe.
Hakuna mwenye nguvu kama zako Bwana. Hey. Kama wewe, kama wewe. Si kwa majeshi, si kwa majeshi, wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi, hey, ni kwa Roho, Roho Mungu, si kwa majeshi yajikusanyayo, bali ni kwa Roho. Hizo nguvu za giza, hey, zimeshindwa. Hizo roho chafu za kuzimu, hey, zimeshindwa kwa jina, kwa jina. Zote nguvu za giza zi chini ya miguu yetu, zimeshindwa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza kwa jina la Bwana. Hey! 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 Tunajivunia uweza wako Bwana, tunajivunia jina lako Yesu. Hey! Tunajivunia uweza wa Roho wako, tunajivunia wewe Bwana katika uweza na nguvu zako Bwana. Hey! Hey, nguvu za giza, hey! Hey! Nguvu za giza zote Bwana, roho za kuzimu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza, hey, kwa jina la Yesu, hazina nguvu juu yetu, hazina nguvu juu yetu.
Nguvu zimekanyagwa chini ya miguu yetu, zimeshindwa. Tunaweza kwa jina lako Jehova, nguvu za giza, roho chafu za kuzimu zimeshindwa. Sisi ni washindi. Nguvu za giza, sisi ni washindi. Sisi ni washindi katika Kristo Yesu. Kwa jina lako Jehova, zimeshindwa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Leo ni siku ya uhuru wetu. Leo roho za kuzimu hazina nguvu juu yetu. Kwa jina la Bwana Yesu. Jina lako Jehova liko hapa kutuweka huru, tuwe huru kweli kweli. Kwa jina lako Bwana Yesu. Leo kweli yako inatuweka huru. Leo roho zetu zinawekwa huru kwa jina lako Ye, kwa jina lako Ye. Nguvu za giza, tangaza kwa kinywa chako kwa jina, kwa jina la, ni siku yetu ya uhuru wetu leo.
Zagi
Chuki hazina nguvu juu yetu. Hey.
zimetindwa
Uchoyo hauna nguvu juu yetu.
kwa jina la Bwana Yesu.
Hey. Kwa jina la Yesu. Uwivu hauna nguvu juu yetu. Hey.
Nguvu za giza zimeshindwa,
Nguvu za giza zimeshindwa.
jina la Bwana Yesu.
Leo. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zote kwa jina, kwa jina, kwa jina. Na tunazidi kuhodari kwa nguvu zako Bwana na uwezo wako Yesu, zimeshindwa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye kutuweka huru kama wewe Mungu. Hakuna Tunakuamini Mungu wa maachilio. Tunakuamini Mungu wa Uswege Mwaigaga. Tunakuamini, fanya jambo jioni ya leo. Fanya jambo Bwana. Na tuwe huru. Na tuwe huru kwako leo. Na tuwe huru kwako Mfalme.
Hallelujah. Amen. Unajua kinachokwenda tukufanya, kwanza lazima ujue kinachokuonea kiko wapi. Kwa maombi tutakayoomba, hatutaomba maombi ya kuomba vitu vilivyo nje, tutaomba kwa ajili ya maombi kuzishughulikia vya ndani. Kila mmoja atasimama kushughulikia kilichoko huku ndani. Na unapoomba ingia ndani, zama, kwa sababu huku ndani ndiko kuna kitu ambacho kinazuia mambo, kinakalia kiti cha enzi. Vimetumwa kutoka mbali, vimeingia vikakaa kwenye umo. Unahitaji kutamani kuwa mtu fulani, unakuta unavyovitamani havitokei kwa sababu roho zile zimepata nafasi, zimekaa ndani. Na kwa sababu shetani hizi siri alizificha sana, unajikuta we huwezi kutambua kwamba nina mashetani yaliyokalia utajiri wangu. Unakuna shambulia nje, lakini kumbe yenyewe yako ndani. Leo hii ingia ndani yako mwenyewe ushughulike na hicho. Wakati tunaendelea kuchochea moto, kuna maroho yataanza kutoka yenyewe. Kwa tunakwenda kuomba, tuombee vya nje, tunaenda kuombea vya ndani. Hayo maroho ya ibilisi yataanza kukimbia. Na unapozama hakikisha umekamilika katika imani, umejiconnect vizuri. Alafu unazama katika maombi. Unapoongea unakuwa unaongelea vya ndani kwenye moyo wako. Kwa nini utajiri wangu umenyonywa? Kwa nini mafanikio yangu yameshikwa? Kwa unapopiga vita unapiga katika roho, sio katika silaha za mwili. Na tukiweza utaanza kuona kuna hali fulani. Na ukiona unaanza kupiga miayo, usiogope, endelea kuomba. Kwa sababu hizo roho wakati huo zinaanza kutafuta njia, zinatoka kwa njia ya hewa. Hata utakapoanza kuona kuna chochote kinachoonekana kinatokea, endelea, usijizuie. Maombi yao wakati atakapokuwa anaendelea na wewe unaomba. Mimi nitakuongoza, lakini ushike katika imani. Unajua unachokipendea, unazamia kwenye hapo mahali ambapo pana utajiri wa vitu vyote, yani katika imani, katika roho na katika mafanikio, utajiri wa kawaida unaotakiwa kuuona. Wewe unafikiri kwa nini anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yatakayoonekana? Unafikiri yanaonekana kutoka wapi? Si huku ndani kwenye huku na kuaminia. Ndio vimefichwa vitu vinavyoweza kuonekana kwenye maisha yako. Havitoki mbali, vinatokana huku. Utajiri wako wote wa mafanikio huko huku ndani. Lakini kama imani haipo, vitu hivyo havitokei, kwa sababu vinakuwa vimezuiliwa na huyo adui aliyekuona siku ile unazaliwa akakukamata. Yamekuingia. Yamekuingia. Sasa tunaenda kuomba. Uhakikishe kabisa si unaenda nje, ndani. Leo tunapigana vita ya ndani kwa ndani, huku kushughulikia hizi roho. Na zijue kabisa kwamba wewe leo umeelewa, na najua kabisa aliyeelewa atashughulika vipasavyo, na hutajali una mazingira gani. Vyovyote itakavyokuwa leo, kubali itokee. Usiogope hata kama utaanza kusikia kizunguzungu, usiogope, anza. Maana kuna wakati yatakuwa anataka kukukatisha tamaa, usikubali. Hata kama utaanza kusikia hali yoyote uielewi, wewe endelea kukiri ndani kwa ndani na kutamka, kuhakikisha kabisa unaangusha utawala ambao Umekuwa na wewe tangu ulipozaliwa. Ni mlolongo huo, sio leo hiyo. Umeokoka unayo. Na leo ndio siku yake ya kushughulikiwa hayo mambo. Lazima ufike mahali na wewe uwe mtu fulani. Ni wachache, ndio maana unaona kuna ni wachache wenye mafanikio, lakini wenye wasio na mafanikio ni wengi kuliko ambao hawana mafanikio. Na ndio maana mtu mmoja anaweza kuajiri wasiokuwa na mafanikio karibu 2000, 3000, wote wanaajiriwa lakini hawana chochote. Na watazidi kuwa hivyo hivyo. Au hamjaona? Waliofanikiwa ni wengi, wachache. Weka mikono yako kwenye nafsi yako. Nafsi yako leo iwe na uhuru. Yaani hiyo roho yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya leo. Najua ipo nguvu utaituma kushughulikia vitu vinavyokaa rohoni mwangu. Na mtu akushughulikie jambo ni mimi mwenyewe. Maana imeandikwa, Bwana anasema inakupasa uishinde. Na mimi leo naupokea ushindi huu. Nenda rohoni, mahali ambapo utajiri wangu umekaa, lakini yupo mtu anayekalia. Yaani kuna miroho imekalia. Na siku ya leo ni siku ya vita dhidi ya roho na roho. Yaani kati ya roho yangu na hiyo roho iliyovamia roho yangu. Siku ya leo ni siku rasmi ya kuziondoa roho zote zilizokalia ufalme wangu, yaani ndani yangu, kwa jina la Yesu. Aina ya roho zilizotoka kwa Lucifer kule kwenye lango kuu la kuzimu, zilizoshambulia nafsi yangu na kuingia kwenye himaya yangu, siku ya leo ni siku ya kuziondoa tawala zote zilizokuwa zimekalia kiti changu cha enzi cha ndani cha utajiri wangu. Leo pumzi ya moto kutoka mbinguni ishuke ndani yangu, iangamize utawala wa roho zote ulioshikamana na nafsi yangu. Leo moto wa Bwana ingia ndani yangu, ondoa uharibifu wote uliokalia maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema leo hicho kiti cha enzi lazima kivunjike, hata kama kiliimarishwa kwa uimara wa aina yoyote. Leo ni siku ya kukivunja, na leo ndio siku ya kukiondoa, na leo ndio siku ya ukombozi kwa jina la Yesu. Kiti cha aina yoyote kilichokuwa kimeimarika ndani yangu leo, huo moto wa Bwana ushuke, ufanye ukombozi, uondoe kila aina ya utawala uliokuwa umekalia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Leo sema ni siku rasmi tangu kuzaliwa, na leo ndio siku ya kukivunja hichi kiti kilichokuwa kimekalia utajiri wangu kwa jina la Yesu. Ninatangaza vita dhidi ya roho yoyote iliyokalia roho yangu kwa jina la Yesu. Natangaza vita dhidi ya roho iliyokalia roho yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ondoka roho mchafu, toka ndani yangu. Roho mchafu, ondoka, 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 ondoka. Yes. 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 Acha moto wa Bwana uendelee kutembea hapo. Kila roho yoyote inaonea nafsi yako, kila roho yoyote imekalia roho yako, kila roho yoyote ilikuwa imefanya makao ndani yako, hivyo viti vyote vya utawala vya enzi vinavyokalia usione mafanikio, leo viporomoke vyenyewe. Nasema viporomoke, nasema viporomoke. Yes, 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 yes. Moto wa Bwana uendelee kutembea. Kila kilichokalia maisha yako kianze kuondoka chenyewe, kianze kuporomoka chenyewe, kianze kuchomoka chenyewe. Ninaamuru hizo roho, chomoka, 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 chomoka upesi, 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 chomoka, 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 chomoka. Achia hiyo roho, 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 achia hiyo roho. Chomoka, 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 chomoka. Leo ni ukombozi, ukombozi wa roho, ukombozi wa roho, ukombozi wa roho. Chomoka, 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 chomoka. Roho za mateso za mashetani zilizokalia roho yako, chomoka, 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 chomoka. Roho zote zinazokalia, zinakalia maisha yako, zinakalia utajiri wako, zinakalia ndoa yako, zinakalia watoto wako. Chomoka, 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 chomoka. Kila roho iliyokalia utajiri, chomoka, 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 chomoka. Roho yoyote iliyokalia utajiri wako, chomoka, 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 chomoka. Toeka, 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 toeka. Yes, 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 yes. Popote ulipojificha wewe roho uliotumwa kukaa ndani ya roho ya mtu huyu, leo naachilia moto, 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 moto. Chomoka, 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 chomoka. Nimetumwa kuzivunja kazi za ibilisi, nimetumwa kuyachomoa mashetani yote, mapepo ya kuzaliwa nayo. Leo chomoka, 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 chomoka. Leo ni ukombozi, ni ukombozi. Kila roho inayokushurutisha kufanya jambo sio ulipenda, leo chomoka, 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 chomoka. Hiyo chomoka, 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 hiyo chomoka, chomoka. In Jesus, chomoka. Roho yoyote inayoharibu tajiri, inaharibu usiwe na mafanikio, inaharibu usiwe na furaha, inaharibu usiwe na kitu. Leo ni ukombozi, ni ukombozi, ni ukombozi, ni ukombozi, ni ukombozi kwa damu ya Yesu, ni ukombozi, ni ukombozi kwa damu ya Yesu. Chomoka, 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 chomoka. Ni ukombozi, ni ukombozi, chomoka. Jesus. Chochote kilichokalia utajiri, mafanikio yako, chochote kilichokalia utajiri ndani ya roho yako, leo, leo ni ukombozi kwa damu ya Yesu. Kila mahali palipokaa kiti cha enzi cha mapepo na mashetani yanayodidimiza usisitawi, leo kwa jina la Yesu, chomoka, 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 toka. Yes. Leo naangamiza. Nimetumwa kuangamiza na kuyabomoa. Nimetumwa kuvunja na kujenga upya leo kwa jina la Yesu. Na vunja, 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 vunja. Na vunja, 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 vunja himaya zote za ibilisi. Na vunja, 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 vunja mamlaka zote za giza.
Na vunja, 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 vunja utawala wa shetani uliotawala roho yako, inayozuia usiolewe, inayozuia usioe, inayozuia usifanikiwe chochote. Kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa damu ya Yesu, kombolewa. Nafanya ukombozi juu ya roho yako, nafanya ukombozi juu ya nafsi yako, nafanya ukombozi juu ya roho yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na vunja, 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 vunja viti vyote vya utawala vya shetani, vunjika. Naona nafsi zinakombolewa. Leo ni ukombozi, ni ukombozi. Kila kilichokuwa kimekamata kiti chochote kilikuwa kimejengwa, iwe kwa kimejengwa kwa chuma au kimejengwa kwa matofali mazito au kwa miti mizito, leo chochote kilikuwa kimejengwa ndani yako na kichomoa leo, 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 na kichomoa leo. Vunjika, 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 kata! Out! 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 In Jesus, Jesus, by fire in Holy Ghost, I command you, devil, come out now, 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 now out, now out, now out, now out. In Jesus' name, in the blood of Jesus, I command, come out. Ndio. Leo sio siku ya kuchezea maisha ya kila mmoja aliyeamuliwa leo kukombolewa. Nafsi zote zilikuwa zinadhulumiwa maisha yao. Leo chochote kilikuwa kimekalia roho. Leo chochote kilikuwa kimekalia utajiri wa roho yako. Chochote kilikuwa kimekalia utajiri. Chochote kilikuwa kimekalia utajiri. Chochote kilikuwa kimekalia utajiri wa nyota yako, roho yako, nafsi yako. Leo ninaamuru, oh, kombozi, kombozi wa moto, moto wa Roho Mtakatifu kuondoa viti vyote vya enzi, kuvunja matabaka yote ya viti vya enzi. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out, come out, come out, come out, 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 out. Achia hizo roho, achia hizo roho. Ibilisi, achia hizo roho. Out, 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 out. Yes. Ndio, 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 ndio. Viti vya enzi vyovyote vilijengwaje hatujui. Vilijengwa na ngome ndani. Nasema leo ngome zote zinavunjika. Navunja vunja ngome zilizokuwa zimezingira na kuziba utajiri wako sione. Waliweka ukuta kwenye maisha yako. Leo nasema hiyo roho iliyoweka ukuta leo naibomoa bomoa, naamuru kwa moto kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia utajiri kwa jina la Yesu. Out, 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 out. Yes. Ndio. Ndio. Vunjika, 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 vunjika. Vunjika. Wewe roho uliyeharibu maisha ya mmoja wapo, vunjika, vunjika. Wewe roho uliyeharibu maisha, vunjika leo. Leo ni ukombozi. I command in fire, in fire, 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 Holy Ghost fire. I command you, devil out. Yes. Toka haraka, chomoka. Chomoka ndani ya hiyo roho. Chomoka ndani ya hiyo roho. Chomoka ndani ya hiyo roho. Chomoka na upate moto uungue kabisa. Chomoka ndani ya hiyo roho.
Chomoka ndani ya roho. Chomoka ndani ya roho. Chomoka mwenyewe, chomoka mwenyewe. Nasema chomoka mwenyewe, chomoka mwenyewe. Chomoka mwenyewe, chomoka. Chomoka. Leo ndio mwisho. Hutakaa tena humo ndani. Chomoka, chomoka. Chomoka ni ukombozi huu. Chomoka kwa damu ya Yesu. Chomoka, chomoka. Chomoka kwa damu ya Yesu. Yes. Chomoka, chomoka, chomoka. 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 Chomoka kwa damu ya Yesu. Chomoka, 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 chomoka kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu. Nasema chomoka, chomoka. Leo ndio siku yako ya mwisho. Ndani ya himaya ya hiyo roho. Kwa jina la Yesu. Chomoka. Chomoka ndani ya hiyo nafsi. Chomoka leo, achia. Chomoka leo, achia. Chomoka leo, achia. Chomoka leo, achia. Leo ndio mwisho kukaa ndani ya hiyo nafsi. Mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, achia. Yes. Walete hapa mbele yao. Roho yoyote inawatesa ndani yenu, iliyoshika mafanikio yenu, leo naiangamiza, naiangamiza kwa mamlaka kama nilivyopewa. Ni siku ya kubomoa na kuangamiza na kuteketeza na kuvunja kwa jina la Yesu. Leo chochote kinachotesa maisha yako, kilichokalia roho yako, leo nakiangamiza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Angamia wewe roho, achia maisha ya binti, achia kwa jina la Yesu, achia. Chomoka mwenyewe na utoke, mwachie huru leo, mwachie huru leo, mwachie huru leo kwa jina la Yesu. Walete hapa, walete hapa, walete hapa, lete hapa, lete hapa. Haya, na kuagiza mwachie mwanamke, achie binti haraka, na kuagiza kwa moto, kwa mamlaka ya jina la Yesu, haraka, salimika. In Jesus, I command by fire on Holy Ghost out. Haya, ondoka kwenye hilo roho, ondoka kwenye roho. Na masema ondoka kwenye hilo, ondoka kwenye roho. Na kuagiza, na kuagiza, ondoka kwenye roho. Haraka, haraka, haraka. Nasema haraka kwa jina la Yesu. Free in Jesus. Haya, haraka, yuko huru huyo. Haya, wewe roho uliye ndani ya huyo mwanamke, haya haraka, jina la Yesu, na kuweka huru. Toka kwenye roho. Nimesema toka kwenye roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kutenga kwa huru. Jesus. Free now. Free now. Now free. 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 In Jesus. Out. In the mighty name of Jesus, I set you free. You know, let it up. Let it up. Let it up. Roho za kuonewa na zinazotawala na kuharibu maisha yako. Come out! Come out! Na ivua hiyo roho. Come out! Come out! I command it out in Jesus' name. I set you free now. Shh. Catch in Jesus. Leta huyo. Toa huyo. Amka, uko huru. Njoo, leta hapo. Chochote kilikuwa kimekalia roho yako, haya adui, jivue na uondoke mara moja. Mimi nakuamuru kwa mamlaka jina la Yesu. Come out! I command you, devil. Haraka. Toka kwenye hiyo roho. Toka kwenye hiyo roho. Toka kwenye hiyo roho.
By fire. Come out. In the name of Jesus, I command you. Aya, toka kwenye roho. Haraka. Toka kwenye roho. Mwinue wewe. Toka kwenye roho, toka kwenye roho. Toka haraka. Haya, jivue. Usafiri salama uende kwa kuzimu. Safiri salama. Uende kule kuzimu. Gizani, haraka. Jesus, I set you free now. Amen. Inua. Haya, toka kwenye roho haraka. Toka kwenye roho haraka. Ninakuagiza na kukuamuru. Haraka. Nimesema haraka. Come out in Jesus. Free. Jesus name. Amen. Jaza makofi kwa Yesu. Mlete na huyo. Lete hapa. Haya. Ninavyokuagiza kutoka hivi sasa, uiachie hiyo roho. Aiachie haraka. Nasema iachie haraka. Kwa jina la Yesu. Na iwe mwisho leo kutesa nafsi. Kash! Na uwe huru kutoka sasa. Amen. Kiweza mpigie Yesu tukufu makofi yako. Sema niko huru. Sema tena niko huru. Kwa jina la Yesu. Niko huru. Niko huru. Kwa jina la Yesu. Sema tena niko huru. Niko huru. Kwa jina la Yesu. Roho yangu iko huru kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Sema Baba wa mbinguni, hivyo ndivyo utajiri wangu hautamilikiwa tena na mashetani ya aina yoyote. Mimi ni silaha za Bwana za vita, na kutoka hivi sasa katikati ya pambano nitapanda na nitajenga. Sema tena, mimi ni silaha za Bwana za vita. Sema katikati ya pambano nitajenga, nitapanda, nitavuna. Katikati ya vita mimi ni silaha ya Bwana ya vita. Nitajenga, nitapanda, nitavuna. Sawa na ilivyoandikwa Yeremia ya sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 4. Mimi ni silaha za Bwana za vita, kwa mimi nitaharibu haribu vinavyosumbua utajiri wangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo nimebeba roho ya utajiri. Katikati ya vita nitajenga, katikati ya vita nitapanda na kuvuna na kuvuna.
Kwa jina la Yesu. Sema himaya yangu na imiliki, roho yangu na miliki, kwa uwezo wa nguvu za Bwana, katika jina la Yesu. Sema tena, na miliki kwa jina la Yesu. Sema tena, na miliki kwa jina la Yesu. Sema himaya yangu haitaingiliwa na roho ya aina yoyote kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Hii ni hatua ya kwanza, bado hatua ziko mbele. Lazima tushughulikie kila himaya. Leo tumedili na nafsi hizo tatu zinatoka kuzimu. Wakati ujao tutapambana mpaka tukamilishe zote, na uhuru utakuwepo. Na sasa una uhuru kwa sehemu kubwa. Yes. Inatakiwa nafsi yako iburudike, yani nafsi yako iburudike. Kama nafsi yako haina burudani ndani, bado uko mateka. Inatakiwa nafsi yako iburudike. Wangapi wanaona ushindi sasa kutoka sasa? Yes. Sisi ni wana wa huo ufalme, lazima tupambane, tupiganie ufalme wa Mungu. Ikiwa kama Mungu anasema wewe ni silaha zake za vita, ujue wewe uko ndani ya huo ufalme wa Mungu. Kwa hiyo umeruhusiwa wewe kupigania ufalme wa Mungu ili himaya yako isimilikiwe na kitu chochote. Wangapi wananielewa? Lazima uimarike, lazima uimarike. Uwe imara katika mambo yote. Amen. Yes, kutoka hapo tutaanza kuona hata imani itakuwa ina ukubwa sana ndani yako. Maana hakutakuwa na kitu kinaharibu, kwa sababu kinachoharibu si kinaingia rohoni. Na imeandikwa kabisa, pambano lako sio pambano la damu na nyama, ni la katika ulimwengu wa roho, si ndio? Bwana kuwezeshe uyaone yale unataka kuyaona, ukaburudike kwenye maisha yako. Bwana Yesu, na wabariki watu wako ambao umewaweka chini ya himaya hii. Neema yako na iwe pamoja nao. Umeyaona yote, umeyatenda yote, tumeshuhudia. Utukufu wako uwalinde sasa. Ujue ni wewe anayekutegemea na kujivunia. Fanya jambo litakaloendelea kuleta matokeo ya utukufu kwa jina la Yesu. Utukufu wako usiwapungukie. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye utukufu, katika jina la Yesu. Upeleke nguzo ya moto itakayokwenda kuongoza hizo njia, na watakumbana na mashambulizi ya aina yoyote, kwa sababu wewe Mungu uko upande wa watu wako siku zote, na ndivyo ulivyofanya hata sasa. Amen.